Kuna mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani alikuwa na ukoma. Ngoja nikufundishe kitu. Naamani alikuwa na nini? Alipata taarifa kwa mjakazi wake kwamba kule Israeli kuna nabii wanaombea watu wanapona. Akasema ngoja niende. Tena Naamani alikuwa na ukoma, alikuwa amiri jeshi. Alikuwa ni jeshi, amiri jeshi. Mtu mwenye nyota zake. Kwa alivyokuja kuja peke yake, alikuwa na msululu, nini, magari, nini, wana vikosi vingi. Kafika pale. Yeye alitaka, kuna namna alikuwa anataka. Kuna namna alikuwa anafanya nini? Kafika pale akasema nabii akaenda kuja, nabii wa Bwana akamuona. Akamwambia mtu, nenda akamwambia yule jamaa aende akajichovye Yordani mara ngapi? Mara 7. Atatakasika. Naamani akasema, mimi nilifikiri atatoka. Sawa? Akitoka atanigusa mahali penye ukoma nitakasika. Sijapenda. Akaondoka. Hajafanya nini? Can you imagine huyu ana shida afu anatafuta anataka anachotaka. Hajafanya nini? Akajiondokea zake. Wala watu wakasema, wakaenda njiani wakasema, Bwana, lakini kama angekwambia ufanye jambo kubwa kuliko hilo, si ungefanya? Sasa kitu kadogo tu, yani wewe ondoka tu, hajakuomba chochote wala sadaka, hajakuomba chochote. Wewe nenda kajichove mara 7. Utapona. Si ungefanya? Angekwambia lete bilioni 2, si ungeleta? Hey, sasa kitu kadogo na kushinda. Ndio akili kamjia, akaenda, akapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye anataka Mungu afanye vile anavyotaka. Hicho ndio kitu ambacho kinazuia watu wengi. Wanakuja hapa, wana njia zao, wana ramani zao wamemtengenezea Mungu. Kuna njia zao wamechora kwamba Mungu akija atapita pale, atafanya hivi, atafanya hivi, itakuwa hivi. Ngoja nikwambie, huyo sio Mungu unayemjua sisi. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya, njia zake ziko juu sana na mawazo yake yako juu sana, hayajulikani, hayaelezeki. Vyovyote vile huwa anafanya apendavyo, na akifanya huwa inakuwa. Wewe unataka vile unavyotaka, haitakuwa. Fundisha Mungu kazi. Nani anataka kumfundisha Mungu? Nani anaweza kumfundisha Mungu kazi hapa? Hawezi kumfundisha Mungu kazi. Tunaposema amini tunamaanisha nini? Amini. Acha kuwa na doubt. Hawa watu ndugu zake Yesu walikuwa na doubt. Walikuwa waamini, yani Yesu anapiga gospel, anahubiri habari za ufalme wa Mungu, wao wanawaza huyu seremala, huyu dada zake tunawajua, ndio wanayowaza. Yani wanawaza vitu visivyohusiana. Anasema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, wao wanasema huyu seremala, huyu babake tunamjua, huyu dada yake tunamjua, ndio wanayozungumza mambo yasiyo na faida kwa. Okay, kama unamjua unatakaje sasa? Kama unamfahamu unatakaje sasa? Anachozungumza unakielewa ukielewi? Kama unakielewa chukua nenda nacho. Achana na habari za watu kwamba huyu namfahamu, huyu simjui, huyu namjua, huyu ni mwongozo la toa mimi mwenyewe. Unaweza kumuongoza na bado akaachilia upako juu yako. Inawezekana tu. Si hutaki kufanya maamuzi. Tunaokoka mara moja, tunaokoka mara hii. Ukiokoka mguu sawa mguu mbele. Haleluya. Ngoja nikwambie, hasara ya kutofanya maamuzi inakufanya uwe Mkristo wa kawaida. Kadri unavyozidi kuwa Mkristo wa kawaida, inafika hatua unakuwa huwezi kufanya maamuzi. Kwa sababu unakuwa umeshatengeneza tabia iliyokomaa ndani mwako ya uvivu na uzembe, inakuwa imekomaa. Tukisema funga siku 3 kavu, unasema na madonda ya tumbo, mimi sina fanya, unaanza kujilia vile. Lakini Mkristo aliye mchanga ukimwambia funga, anaanza kufunga. Kadri unavyozoea unakuwa Mkristo wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unatakiwa ufanye maamuzi kwamba leo nimeokoka, naendelea mbele, siangalii nyuma tena, vyovyote atakavyokuwa naendelea mbele. Unaanza kujishughulisha na mambo ya Mungu. Unapoanza kujishughulisha na mambo ya Mungu, Mungu anaanza kujifunua kwako. Kwa lazima uamini kwamba yeye anaweza kufanya. Kuna kazi ya ibilisi kwenye maisha yako haziwezi kuvunjika mpaka umemwamini Yesu kwamba anaweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ngoja nikwambie jamani, Yesu alipoenda kwenye nchi yake aliwaona wagonjwa. Wengine inawezekana walikuwa ni watoto wa shangazi yake, wengine ni marafiki zake, inawezekana alikuwa anawafahamu ila hawakuwa wanamwamini. Anaambia njoo nikuombee, anasema blaza tulia bana. Acha mambo yako. Mimi namsubiri aje mkuu wa sinagogi ataniombea. Inawezekana alikuwa anafanya hivyo. Kweli masomo ndiko anasema aliwaponya wagonjwa wachache. Au wachache ni wale ambao walijiziba akili wakasema mimi namwamini Bwana. Mimi namwamini Bwana hata kama namjua. Kinachokuponza ni kwa sababu una mazoea. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu bado hujafikia hatua kusema namuamini Yesu.
Itakavyokuwa iwe, ila namwamini Yesu kwamba hili nalo analiweza. Ukifikia hiyo hatua, mtu wa Mungu, huhitaji watu wawe wengi, huhitaji kundi kubwa, huhitaji wala sadaka za ukombozi wala nini, huhitaji sijui nini, hauhitaji chochote. Come on. Ngoja nikwambie, nilisema hapa Yesu anapojibu maombi huwa ajibu kutokea mbinguni. Anajibu kutokea wapi? Kwa sababu anakaa ndani. Kama unatafuta Yesu aliyoko mbinguni unachelewa sana. Yuko hapa, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko hapa, hayuko kule. Si kama unanielewa. Unaelewa mtu wa Mungu? Maandiko yanasema ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo kuliko tuyaombaye na tuya. Kwa nini? Kwa kadri ya nguvu inayo kazi ndani. Wewe endelea kuinua mikono tu hivi unashangaa. Akili yako yote inataka tu, utachelewa sana. Yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani unapotoka kanisani unaenda kutafuta maombi, maana yake unatembea na Yesu ndani yako. Alafu juzi nilisema mimi nikiwa na Yesu ndani mwangu haiwezi kukaa kansa hapa. Pepo haliwezi kukaa hapa. Unanielewa? Pepo linakaaje kwenye Yesu? Yaani maana yake wewe na Yesu wote mna pepo. Ndio maana yake. Yeye ndio maana yake. Yaani wewe na Yesu au mgonjwa na Yesu wote wanaumwa. Jamani, inawezekana Yesu akaumwa? Mimi tangu sasa Biblia sijasikia Yesu anaumwa, sija kusikia. Jamani, au nyewe zangu mmesoma Yesu kuna mahali Yesu alikuwa anaumwa akaenda kulazwa Galilaya, hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa Yesu alilazwa wiki mbili. Ndio kama drip haya matatu. Inawezekana? Kwa sababu magonjwa ni kazi ya shetani. Unanielewa? Ni kazi ya nini? Mchungaji alitufundisha magonjwa na roho nyuma yake, na ni roho ya giza, ili uteseke. Yesu hawezi kuwa na magonjwa. Akikaa ndani yako ugonjwa na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aikaa ndani yako mapepo yenyewe. Ni wewe hujajua tu kwamba anaweza akiwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Katika kizazi cha kanisa lilonalo, watu wanaswama kutafuta majibu sehemu ambayo haina majibu. Ngoja nikwambie, majibu yako ndani yako. Majibu yako ndani yako, kwa sababu mleta majibu ambaye ni Yesu yuko ndani yako, tena yu hai, hajalala. Yesu aliyemwaga damu msalabani alikuwa ni wa tofauti sana. Sio, unanielewa? Kuna tofauti kati ya Yesu kabla ya kusulubiwa na Yesu baada ya kufanya nini? Ipo tofauti. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo Mungu alimkirimia jina lipitalo majina baada ya kumwaga damu yake msalabani. Nguvu ya jina la Yesu imetokea baada ya kazi ya msalaba. Yesu wa baada ya msalaba alikuwa ni untouchable. Unanielewa? Ndio Yesu anaishi ndani yetu. Tuachane yule alikuwa amelala kwenye bahari ya Galilaya, achana yule. Haleluya. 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 Yesu aliyetoka pale msalabani alikuwa ni Yesu ambaye ni premium. Ukisikia premium unanielewa? Yesu aliyekuwa upgraded, iwe level za juu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu mwenye uwezo wa kuingia ndani yako na kuyageuza maisha yako. Yesu mwenye uwezo wa kukutazama na taabu yako ikaondoka. Ndiye Yesu unayemzungumza hapa, anakaa ndani yako, labda kama hujaokoka. Ila kama kweli umempokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, yuko ndani yako. Don't struggle, usitafute Yesu kwingine, usitafute majibu sehemu nyingine. Unapoona magumu ingia na Yesu, tunazalilika hapa Yesu, tupo wote. Yaani wewe na Yesu mnazalilika. It is impossible. Yesu hawezi kukubali kuzalilika. Haleluya. Hawezi kukubali. Shida ni kwamba haujakubali na hauamini. Haujakubali na hauamini. Nataka nikwambie leo, amini kwamba Yesu anaweza. Yesu uliyempokea sio wa kawaida. Yesu uliyemwamini sio wa kawaida. Yeye ni fire. Popote anapokuwepo nguvu zake zinadhihirika. Popote anapo, ngoja nikwambie Yesu, maandiko yanasema kila alipokwenda alitenda nini? Miujiza mema. Huwa tunaimba hapa, si ndio? Kila alipopita alitenda nini? Wasiomkubali walishangaa vitu vinatokea kwa wenzao, wanabaki vile vile. Ukweli ni kwamba jamani, Mungu ana huruma sana. Sawa eh? Ila huruma yake sio kuhurumisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu atembee na wewe lazima umwamini. Lakini jambo la tatu, lazima uruhusu afanye. Kuna watu wanaishia kumwamini, lakini ukisema Mungu fanya hawawezi.
Na kinachofanya wasiruhusu wafanye ni kwa sababu bado kuna mambo yana nguvu kwenye maisha yao nje ya Yesu. Wewe nikwambie, kuna mtu mmoja kutana na Yesu alimwambia hivi. Alikuwa Yesu anapita mahali kutana na mtu mmoja ni tajiri, ana msafara wake. Yule mtu akaulizwa na Yesu, je, unazifahamu sheria za Musa? Akasema zote nazijua na nini? Nazitii. Akasema sawa, umebaki na jambo hili. Kauze vitu vyako vyote ulivyo navyo, njoo unifuate. Mtu akasema hapo siwezi. Nashukuru Bwana mkubwa wa njema. Akaishia pale pale. Alikubali kumsikiliza, sawa? Alijua ujamaa na kitu. Ila alichosema sasa ndio watu wengi wako hivyo. Mtu akuja kanisani anakairizi, tupa hako kakang'ang'ania, tupa kakang'ang'ania. Au watu hao wapo jamani? Wapo. Mungu anakuambia mimi nimeelewa, wapo. Kuna kitu wamekitegemea kuliko nani? Mungu achanganyikane. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kama ulikuja tukaweka mkono, ukaenda nyumbani ukaweka na hicho kwa kitu kako, majibu yakitokea utukufu unaenda kwa nani? Kwanza Mungu hataki nusu nusu, aka utukufu kaa nako tu, wala hana shida nako kama vipi. Anataka full. Bwana asifiwe sana. Hebu kaache, hebu yaache hayo mambo mengine yaache, afu uone kama Mungu atakuacha. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 21, maandiko yanazungumza, ukiendelea pale chini, kuna akida mmoja ambaye alimwendea Yesu, mtoto wake alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni nini? Wakati Yesu anamueleza, akatokea mtu mwingine. Ikatokea ile habari ya yule mama aliyegusa pindo la Yesu. Kwa wakati huo ile shida yule mtu ikawa kama imestopishwa hivi. Can you imagine kama unaongea na mtu afu atokea mtu mwingine anampigia simu, si ndio? Wanaanza kujadili, wanajadili, wanajadili, ndio kilichotokea pale. Kwa mtu kaenda kwa Yesu anajieleza, ghafla akatokea mtu akagusa pindo la Yesu. Kuna kitu kikatokea. Yesu akaanza kushughulika na huyu swala la pindo, akasahau ile shida. Alipomaliza sasa, watu wakaleta taarifa, oh, ameshakufa. Unaona? Kwa Yesu alishughulika yule mama kama masaa mawili, tuashumu masaa mawili anaongea naye yule mgonjwa kule, hali ni ngumu, yuko atakiwa awaishwe, muujiza atakiwa uwai. Yesu anapiga story hapa, oh, mtu akafanya nini? Akasema usimsumbue mwalimu, usimsumbue nani? Mgonjwa ameshafanya nini? Yesu akamwambia amini tu. Amini. Watu wote wakamshangaa, wakamcheka. Wakamcheka Yesu. Ha. Sasa mtu kashakufa, amini nini sasa? Mbona mambo yameshaisha, amini nini? Yesu akachukua hatua. Yohana, Petro na wanafunzi akaondoka nao. Wengine wote akawaambia msinifuate nyinyi. Hawa ni kikwazo. Hawa kwa sababu kuna namna tayari washaamini kwamba hii ngoma haiwezekani. Alipofika pale akamwambia yuko wapi? Akasema ameshakufa. Wao mama wote walikuwa wamejaa pale wakaanza kucheka. Yaani walikuwa wanalia, wakasema, Yesu akasema nataka nimwamshe. Wakacheka, wakamcheka wengine mpaka wakaanguka chini, wakapiga hey, leo hey, wakacheka kweli kweli. Yesu akasema toeni watu wote nje kwa sababu hawa ndio tatizo. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa eh? Hawa ndio nini? Akachukua watu wachache akaingia nao mle ndani. Jamaa nauliza, yule mtoto aliamka hakuamka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimwambia hivi, amini tu. Amini. Wasioamini hawana nafasi ya kupokea muujiza. Ndio maana aliwaacha, nendeni, endelea shughuli zenu. Kama mnalia endeleeni kulia huko nje. Sisi kuna jambo tunataka kufanya. Na ngoja nikwambie, Yesu hakubeba wanafunzi wote, hakuchukua wanafunzi wote, alichukua watatu. Na wengine walikuwa na tatizo mle. Walikuwa na tatizo. Ndio maana akaachana nao. Wao ni kikwazo. Haleluya, haleluya. Usiwe kikwazo cha kuzuia Yesu kufanya kazi. Usiwe kikwazo, mtu wa Mungu. Kuna watu wanakuja hapa wanahitaji uponyaji. Wanaweza kukutana na wewe ukasema, anauma nini? Huyu bwana alipimwa mwaka juzi ana HIV. Si unasema ho ho. Mlienda hospitali kwani? Le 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 le. Mnaanza kutoa maelezo mengi, nani unarudisha nyuma majibu. Wewe mwambie sawa, Mungu yupo atamponya. Wewe huwezi kumwombea, leta huko. Utakutana kile mandali atamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasioamini hawana nafasi ya kukutana na nguvu za Mungu. Wasioamini utendaji wa Yesu hawana nafasi ya kuyaona majibu. Hawana nafasi kwa sababu wana disqualify nguvu za Yesu. Ngoja nikwambie, nguvu za Yesu ziko juu ya nguvu zote, ila zinafanya kazi kwa watu wanaoamini.
Kama hujaamini utazunguka mpaka miguu itavunjika, hautaona majibu. Utanywesha dawa za kienyeji mwisho wa siku. Haleluya. Haleluya. Utakula sumu usipokuwa makini. Sio kama unaelewa mtu wa Mungu. Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi. Mimi naamini Yesu ni halisi. Yesu ni nini? Ni halisi. Wewe kama uamini ndio maana unahangaika. Ndio maana unashindwa kujitoa kamilifu. Nataka mchana wa leo ujitoe kikamilifu. Acha kumlinganisha Yesu, acha kutoa kasoro kasoro. Mbona niliombewaga na kule? Mbona nilikunywaga na maji? Mbona nilishachukua na chumvi? Mbona na sabuni nilipewa? Achana na hayo mambo. Sasa tunaanza ukurasa mpya, ukurasa wa kutembea kwa imani. Maandiko yanasema hatuendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani, tunaenenda kwa imani tu. Na katika imani hakuna jambo ambalo haliwezekani. Katika imani kila kitu kinawezekana. Isipowezekana leo, itawezekana kesho. Isipowezekana kesho, itawezekana kesho kutwa. Ila ninachojua ni kwamba itawezekana tu. Hilo ndilo ambalo naliamini, itawezekana tu. Wewe shida yako ni kwamba una haraka, alafu una njia zako umempangia Mungu za kufanya, na una mategemeo yako, umesema kesho Mungu asipofanya mimi naacha. Acha. Unamkomoa Mungu, unamkomoa nani?